Nimeona idadi ya abiria wameongezeka zaidi. Ukiangalia miaka michache iliyopita 2021, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia madarakani, kulikuwa na takriban 300,000 abiria. Lakini baada ya ile Royal Tour ambayo ni famous movie yetu nyuma, filamu yetu mnaifahamu, idadi ya abiria hapa imevuka hata kiwango kilichokuwepo kabla ya COVID. Leo hii tuna abiria, tuna wasafiri sio 939,000 na wanazidi kufurika. Maana yake ni nini? Moja, maana yake ni kwamba kwanza ile filamu imekuwa na impact kubwa. Watu wameijua nchi yetu na vivutio vyetu. Ile filamu imewavutia watu wengi kuja kwetu, sio tu kuja kutembelea vivutio wetu na kuja kuwekeza. Lakini mbili, wenzetu wa kiwanja nao wamejistrategize, wamejiposition vizuri kutumia fursa hiyo kuvutia watu wengi zaidi. Na hii tatu inakwenda sambamba na kile Mungu alichotupatia. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ambayo ni ya pili kwa vivutio barani Afrika, duniani, ikawa inatembelewa na watu wachache. Kwa unaona kama kuna synchronization ya mikakati kati ya kuelewa maono ya rais wetu, sekta zetu za utalii wanavyopambana, sekta binafsi tulivyojipanga. Kwa hilo ni jambo jema ambalo nimelifurahia. Lakini nimeona shughuli zingine mbalimbali wanavyohudumia abiria, wanavyohudumia watu wanaosafiri na kadhalika. Pamoja na hilo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, yako mambo nimeagiza, nimeelekeza lazima waweke mkakati wa kuongeza abiria wengi zaidi. Bado kupata sisi watalii chini ya milioni 2 kwa nchi tajiri yenye utajiri wa maliasili ya vivutio kama hii. Yaani haiwezekani nchi kama kina Misri, kina Tunisia unaongelea wasafiri au pengine watalii milioni 9, 10 na kuendelea, alafu sisi tuwe na wachache hao. Nimewaelekeza wenzetu waendelee kuweka mikakati mikubwa zaidi ya kuvutia ndege zingine nyingi zaidi za kimataifa zije kwa hapa Kilimanjaro, kwa sababu kadri unavyoongeza ndege nyingi zaidi ndivyo na abiria wanakuwa wengi zaidi na ndivyo tunapata na sisi cha kwetu. Lakini nimewaelekeza wenzetu wa kadi kwamba wahakikishe changamoto zilizojitokeza huko nyuma kama zile za kuzimika kwa taa na kadhalika tunazitafutia ufumbuzi wa kudumu. Na nimefurahi kuona mamlaka kwa maana ya kiwanja hiki imeshaanza kuweka mikakati endelevu kuhakikisha changamoto ndogo ndogo kama zilizojitokeza huko nyuma zinatafutiwa ufumbuzi wa kudumu, na hatimaye tunakuwa na kiwanja ambacho hatupati hizo technical fault za kuzimazima taa pale pengine uwanjani, na hivyo kuathiri wasafirishaji. Ndege imetoka huko inakuja hapa inashindwa kutoka Dar es Salaam. Tumekubaliana na bahati nzuri nimefurahishwa na mkakati ambao umeuweka mkurugenzi na wenzake, naamini tutaanza utekelezaji hapo baadaye kidogo litakuwa limeisha. Kwa hiyo hayo ni moja ya mambo ambayo tumetembelea. Lakini nimetembelea eneo la maegesho. Moja kati ya mambo ambayo tunayafanya kwenye wizara ni kufuatilia maagizo ya viongozi walioyatoa. Nimefurahi kuona maagizo ambayo yalitolewa na Waziri Mkuu kama nilivyoelezwa hapa mwaka 2019 kuongeza uwezo wa kiwanja chetu kuweza kuaccommodate magari mengi zaidi. Ukarabati huo naona umekamilika na imekuwa mara mbili ya ilivyokuwa pale awali. Nimewaagiza maagizo yote yanayotolewa na viongozi kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Bunge, CAG, hoja zote na maagizo yote yanawekewa mkakati na hatimaye yanatekelezwa na kutolewa taarifa.
Ambacho tumeendesha kiwanja hiki kwa muda miaka 3 nimekaa hapa, tumeendesha uwanja wa Kiwa kwa mafanikio makubwa sana. Kwa namba za abiria za haraka haraka, ukiangalia mwaka wakati wa COVID ndio wakati ambapo mimi niliingia, namba ya abiria ilishuka mpaka 300,000 kama na 50,000 hapo kwa mwaka mzima. Na kabla ya Uviko 19 tulikuwa na abiria 750,000. Kwa hiyo tumeendelea na mpaka sasa hivi tunafunga mwaka juzi, mwaka fedha 2022 2023 tumefika abiria 930,000 kwa mwaka wa fedha uliopita. Sio hivyo tu, kwa hiyo tume break record ya kabla ya namba, tumekuwa na namba za abiria ambazo hatujawahi kuwa nazo, lakini tumekuwa na mapato makubwa sana ambayo tumetengeneza faida kubwa ya kutosha. Naamini gawio la serikali itakuwa zuri na nono safari hii.
Lakini sambamba na hiyo tumeweza kufanya miradi mingi ya maendeleo kama unavyojionea car park. Tumenunua gari jipya la zimamoto ambalo litawasili nchini mwezi Februari mwakani. Tumenunua mitambo mingine ya ulinzi na usalama kwa ajili ya uwanja. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali kwa maono yake, Mama Mheshimiwa Rais, maono yake makubwa kwenye sekta ya utalii ambao sisi imekuwa chachu kama uwanja wa KIA. Sisi tunasema KIA ni uwanja wa Royal Tour. Kwa sababu gani? Hapa ndo Mheshimiwa Rais wakati anatoka Marekani kwenye launch alitua hapa na kuongea na wananchi wa Tanzania kuambia kuhusu filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo sisi tumeubeba Royal Tour kwa uzito mkubwa, na ndio maana unaona mara kwa mara tunajitokeza kwenye media na kuisemea Royal Tour. Tunaamini kwamba sisi ndio wasemaji wakuu wa Royal Tour kuanzia hapa, afu wengine wana take over jinsi wanavyopokea wageni.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.